Kitaifa ambapo tunaelezwa kuwa vurugu zimeibuka huku afisa afya wa mji wa Geita Mabela Mabela akinusurika kupigwa na baadhi ya wananchi wanaofanya usaili wa unyunyiziaji wa dawa majumbani, wakilalamikia kile walichodai usaili huo kujaa vitendo vya rushwa. Taarifa ya Vales Robert kutoka Geita inasomwa hapa studio.
Tukio hilo limetokea jana majira ya saa 5 asubuhi katika viwanja vya shule ya msingi Kalangalala mkoani Geita, wakati wananchi hao wakisubiri kufanyiwa usaili, ambapo wameiambia Channel 10 kwamba wanashangaa kitendo cha watu kuletwa kutoka katika mikoa ya nje ya mkoa wa Geita kuja kufanya usaili, huku wakazi wa mkoa huo wakiachwa.
Inaonekana tunafanyiwa bosheni kwa sababu tayari inawezekana majina yameshaandaliwa. Yaani tumewekwa hapa kama kuwekewa bosheni kwa sababu tulituma barua, lakini tunafika hapa tena tunaanza kuandika majina upya.
Wanatupa vikaratasi kuanza kuandika majina. Sasa tukaanza kushangaa kwamba hii hali imekuwaje, watu uliwaambia, uliwatangazia wakajaza fomu, wamekuletea barua za maombi, leo tena unatuambia tuanze kuandika vikaratasi ambavyo majina.
Mwenyekiti wa mitaa wanakotoka wananchi waliofanyiwa usaili wamesema wanashangazwa na kitendo cha afisa afya huyo kutumia utaratibu tofauti na waliokubaliana siku ya kikao.
Upo ushahidi wa wazi, kuna mtu amefika ofisini kwangu ametumwa na idara ya afya jana nimuidhinishie barua ili aingie kwenye interview, wakati mwisho wa interview ilikuwa tarehe 15.
Majina ya watu wote waliotuma maombi kwenye mtaa wangu. Lakini cha kushangaza, wakati nimefika hapa nashangaa naona watu wengine ndio wanaitwa kwenda kwenye interview, wakati wale watu ambao wametuma maombi wengine hawaitwi. Sasa hicho ndicho kinachotushangaza sisi kama wenye viti.
Hata hivyo, walipoulizwa kuhusiana na malalamiko hayo, afisa huyo pamoja na wasaidizi wake ambao majina yao hayakuweza kujulikana mara moja walikataa kuongea na waandishi wa habari kwa madai ya kuwa hawajui lolote juu ya tuhuma hizo. Victoria Robert, Channel 10.